Huyu ni mtoto mdogo sana kwangu. Kwanza ndio kazi inaanza.
Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu.
Sasa hivi mbona? Vipi? Mbona sikuelewi?
Kaka JP, kwa sasa imepita muda wa siku 3.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Tangu ile mgonjwa aingie hapa, amepata nafuu. Hajaongea jambo lolote.
Ah, ni kweli Jamila. Pia mimi nimekuwa nafikiria hilo swala. Na anaonekana kuwa mgeni kwa hiki kijiji.
Sasa tufanyaje?
Sawa. Wewe nenda, acha nijaribu kuzungumza naye.
Sawa, acha niende, ila nitarudi muda si mrefu.
Sawa, nenda ila usikawie.
Okay kaka.
Sawa. Samahani kaka.
Bila ya samani.
Narudia tena. Samahani kwa usumbufu.
Oh, haina haja.
Naitwa JB. Sijui mwenzangu aitwa nani?
Sikumbuki chochote.
Unamaanisha nini kwa kusema ukumbuke chochote?
Kusema kweli kaka, sikumbuki chochote.
Unasemaje?
Samahani kaka, sikumbuki mimi ni nani na wala sikumbuki chochote.
Kumbuka nilikupata katika mazingira magumu sana. Ulikuwa kwenye hali mbaya sana. Isitoshe na kuuliza jina lako unaniambia eti hujui. Tena kiurahisi rahisi tu. Sawa basi. Niambie unatoka kijiji gani? Sawa basi. Sijui kama unakumbuka wazazi wako.
Kusema kweli kaka, mimi sikumbuki wazazi wangu na muda unaenda, niachie tu niondoke.
Kaka, kuna nini? Hebu simama basi. Kuna nini?
Kichwa inaniuma sana, kichwa kinaniuma sana, niachie niondoke.
Hapana. Hali yako si nzuri. Acha tuondoka kesho. Ngoja nikuletee maji.
Sikiliza Sepetu, kwa nini unachelewa kufanya kazi yetu? Kinachotakiwa ni kupata huo mkoba. Kama umeshindwa, sema, na hawezi kushinda binadamu wa kawaida. Na unashindwaje?
Minondo, naomba uniongezee muda.
Nisikilize Sepetu, nakupa muda wa siku 5 uhakikishe huo mkoba umepatikana. Kinyume na hapo, damu yako itakuwa halali yetu.
Minondo, unajua kuwa hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza kushindana na mimi. Kazi yako naenda kuikamilisha.
Nenda kafanye kazi yako.
Sawa mkuu.
Ah, dadangu. Hivi kule utokako kwema?
Ndiyo kaka, kwema. Kakangu, umekula kweli?
Siku zote haujali, mbona leo tu?
Ah, achana naye. Ila kaka, umependeza kama bahati vile. Hebu naye cheka kaka. Kwani hutaki kumwona dadako akiwa hapa? Hebu naye cheka.
Ah, nacheka.
Hivi kaka, mbona huu mkoba ambao mama alikupa unapenda kukaa nao shingoni? Mbona kaka unashtuka? Mbona kakangu unapenda kunificha? Mimi si dadako lakini.
Najua dada yangu umekuja kwa upendo mkubwa sana. Eti huu unapendeza kama Bahati. Hmm? Naipenda hiyo.
Subiri kaka, narudi. Kaka, niko ndani.
Hebu njoo tuendelee na story basi.
Ah, nimechoka.
Na ndo mchezo umeanza.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia. Na kama wasiwasi, nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, Kifo